Ndio Biblia inasema tukiendana na Roho, tukiongozwa na Roho, tukifunikwa na Roho, tutakuwa watu wa kutenda matunda ya rohoni, tutakuwa watu wa kuongozwa na mambo ya rohoni, na sio tena kuishi maisha yale ya mlango mpana ambako ni dunia, bali tutakuwa kwenye lango mwembamba ambao ni kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mstari wa 19, akasema hivi, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo matendo ya mwili, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Unaona, hawataurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukarithi ufalme wa Mungu kama ni mbea. Huwezi ukarithi ufalme wa Mungu kama ni msharati. Huwezi ukarithi ufalme wa Mungu unaficha mke wako mshahara, mume wako mshahara. Huwezi ukarithi ufalme wa Mungu kama ni mwongo, mvivu, mtu asiyekuwa na kiasi, unakula kupita kiasi, unataka kila kitu kimiliki, unataka kila kitu uwe nacho, tamaa, usuda, wivu, ulevi, mambo mengi yayo ni matunda ya mwili, na mtu anakuwa nayo mambo akishashindwa wakati amemilikiwa na mwili, na akishamilikiwa na mwili, mambo yote ambayo tumetoka kuyasoma yatakuwa yanaonekana kwake, naye yatakuwa kizuizi cha yeye kuingia mbinguni. Atabaki kuwa ndani ya kanisa, lakini mwisho wa siku anaingia kuzimu na kufuata baba yake Shetani. Sasa 22 akasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu mwema, fadhili, uaminifu, upole wa kiasi. Juu ya mambo hayo, ya mambo kama hayo hakuna sheria. Tukiwa kanisa ambalo linajengwa sasa kwa upendo, tukiwa Wakristo wanajengwa kwa amani, tukiwa Wakristo tunajengwa na upole wa kiasi, sio nipige tu mpole huyo, nipige mimi ni Kristo. Upole uwe na kiasi, ukizidisha tena ni dhambi. Na mambo yote haya ambayo anasema kama tunda la Roho, tukiwa nayo sisi kama ndani ya kanisa, kwenye mafamilia, kwenye makazini, hatuko chini ya sheria kwenye maisha yetu, tuko huru na njia yetu ni nyembamba, tutasonga uzimani. Tuko huru na mlango wetu ni mwembamba, tutasonga uzimani. Ndipo huko tutakwenda kuona wengine ambao walitutangulia Wakristo wenzetu. Maelfu ya miaka na milioni ya miaka ilishapita, kuna Wakristo walio tayari wako mbinguni. Na wewe ukiishi kwa maisha haya, kwa kuacha mambo ya kidunia, kwa kuacha tamaa za mwili na kuongozwa na tunda la Roho ambalo ni upendo, ukijaa ndani yako, huruma. Ukiwa hivi ujua hauna sheria mbinguni, unaingia unapiga kelele tu. Unakuwa hivyo. Ni furaha wakati unakufa mtu anayemwamini Yesu Kristo. Wakati mtu anakufa anamwamini Yesu Kristo na anatembea kwa njia ya Yesu Kristo, haogopi kufa. Kuna wengine wanaaminiwa utakufa kesho. Kuna wengine wanaaminiwa utakufa baada ya wiki. Kuna wengine wanaaminiwa siku zako zimefika, jiandae, jitayarishe, kwa sababu ameishi na Mungu sawasawa, ametembea na Mungu sawasawa, amekuwa na tunda la Roho ambalo katika hayo hakuna sheria inayozuia wewe kuingia mbinguni.